Sielewi sasa hivi nimepata mabadiliko ambayo mi mwenyewe nashangaa sana, kwa sababu kwanza naweza nika siku sijisikii kabisa kuongea, najisikia kulia. Yaani nakuwa hiyo siku nimeamka sijisikii vizuri, mishipa inakaza, yani inatutumka, najisikia kama kubasti kwa kilio. Sasa sijui ni mimi tu au kwa watu wengine, kwa sababu mpaka kuna muda naogopa. Nakumbuka nilivyokutana na Lilian Mwasha, yani sijui nini kilinitokea. Niliona yani nataka kubasti, lakini nilikuwa najikaza, yani wakati nimekutana naye naongea naye hivi, yani na hapo ndo ile hali imenijia ghafla, nasikia kama kulia, lakini sasa naikaza, najikaza chini kwa chini ili asijue. Kwa hiyo natumia nguvu ya kujikaza ile hali nisiionyeshe, nisilie, na pia natumia akili nyingine nipige na story kama kawaida.
Mungu yupo.
Nilishindwa.
Umefanya mambo mema, hujawahi kufanya uchawi, hujawahi kumroga mtu, hujawahi kumuumiza mtu. Uoga wa kufa unautoa wapi? Hautakufa mwanangu, utazaa vizuri. Na hiyo ndoto tunaibatilisha leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ndoto yoyote ile inayohusiana na mauti, kama ilipandikizwa kwa utani au ilipandikizwa kwa chochote kile, tunaing'ofoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen. Amen.
You are okay. Si unasikia mtoto anacheza?
Mm-hmm.
Anakubaliana na haya ninayoyaongea. Your baby is agreeing to what I'm saying. Wewe ni mama mwema, utaishi ukimwona mwanao, utamlea akiwa na amani na furaha.
Amen.
Yes. Mtoto wangu, unasikia sauti ya Mungu, unasikia sauti yangu. Yes. Tunakubaliana. Yaani natamani mtu angekuwa anashika ile tumbo asikie mtoto anavyocheza kwa furaha. Utazaa na hautakufa na hautaacha watoto wako hivi hivi katika jina la Yesu.
Amen.
Unanielewa mwanangu?
Mm-hmm.
Don't cry. Don't cry, you're okay.
Amen.
Sawa mwanangu?
Yeah.
Be happy. Unajisikiaje sasa hivi?
A little bit easy.
Hallelujah.
Najisikia
Yeah. Una amani. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus.
huwa si I don't share.
Thank you. I know. I know.
Na matatizo ya kuamini watu. So I always
Na hiyo ni mbaya. Pata mtu wa kuzungumza naye, sio unakaa na vitu. Pain, let me tell you something, my daughter, pain kills.
yeah.
Maumivu yakizidi yanaumiza na kuua. Kwa kataa maumivu, tafuta mtu wa kuzungumza naye, especially mtu aliye na Mungu. Umenielewa?
Yeah.
Kuanzia sasa ninakutamkia uzima.
Amen.
Maumivu yoyote yale unayoyapata, maneno anayokuzungumzia vibaya and everything, yote yaache. Mtazame Mungu. Una kitu kikubwa sana cha Mungu mwanangu. When I look at you, I feel happy. Yani wanacheka. Yani you have that spirit. And guess what? Duniani huku kuna maumivu mengi sana, tunakuhitaji kucheka. Umenielewa? Una hiyo gift. Mungu amekupa gift ya kuchekesha watu kwa sababu anajua dunia ina machungu. Kwa hiyo may you be happy. Mungu amekupa watu sahihi. Mungu amekupa Zamaradi ambaye anakujali. She's amazing. Tulia naye. Mungu amekupa watu. Imagine sasa hivi tumekutana, Mungu alivyo ajabu. Did you know kwamba utakutana na mimi?
No.
Na nimekaa like nimeshamaliza mkutano wangu na Mzama muda mrefu, like I wanted to go but Nico, we were waiting for you.
Thanks.
So be happy baby. Ujue kwamba kuna kusudi. Chochote kile ambacho kilikuwa kimepangwa kimeng'ofolewa leo.
Amen.
Usiogope kufa.
Thank you.
Sawa baby, usiogope kufa.
Asante.
Na utadeliver vizuri sana. Una watoto wazuri. In the spiritual realm naona una watoto wazuri sana.
Amina, asante.
Hallelujah.
Asante.
Be happy my baby, okay?
Ndio.
Anything else you want to tell me? Any worry that you have?
Nilikuwa na hiyo na uoga, hiyo fear, naogopa kuiface.
Yeah. Yeah.
But now nimeisikia
Imeondoka.
imeondoka kwa sababu ilikuwa ni ngumu, ni nzito na sijawahi kushare.
Yeah. Na usingeshare kama nisingeona. You see, I started telling you before you told me.
Yeah.
Yeah.
I don't talk now kwa sababu naogopa kuwa disappointed.
Yeah.
Naweza nikakupenda, nikakutrust, nikakusogeza karibu, nikashare na wewe ukani disappoint.
Yeah.
Ni Sitaki kupitia hiyo maumivu, sipendi. Kwa hiyo ili niwe safe, na nyamaza navyo, na deal navyo, nikishindwa naingia ndani, nafungua shawa na
Amen. Unanyamaza navyo. Yeah. Unalia katikati ya shower.
yeah, machozi yaende na maji.
Yeah. Yes. It's a good therapy too.
Yeah.
Yeah.
Nikishamaliza natoka and like everything is fine before sijazaba.
Sasa leo because naomba chupa ya maji nikufundishe kitu. Leo naenda kufundisha kitu kingine kizuri sana. Unajua Mungu alitupaga zawadi ya maji. Ukisoma neno lake unaambiwa maji ndio yalikuwepo kabla ya chochote kile. You read your Bible. So unasoma Biblia yako vizuri kwamba Roho wa Bwana ilitanda juu ya maji, na hatuoni wapi imeandikwa maji yaliumbwa.
Yeah.
Yes, yaliumbwa lakini hatujui. Yaani hata ukisoma hatujui yaliumbwa lini.
Hamna story ya maji.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo ina maana haya maji yalikuwepo.
Okay.
Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Kwa hiyo ukipata misukosuko kwenye maisha, ukijiona hujithamini, ukijiona una maumivu, nenda kachukue maji, kwa sababu haya maji yalilaliwa.
Okay.
Roho wa Bwana alilala juu ya maji. Maji haya yanaelewa, alafu unayatamkia kile ambacho unataka kiingie ndani mwako.
Sawa.
Kama unaona ulikuwa unaogopa, kwa mfano unaogopa kufa, sio unaogopa nini, unasema wewe maji, sikiliza nikwambie, mimi ni mtu mwema, mimi ni tajiri, mimi ni mzuri, nitajifungua salama, kila kitu unatamka unachokitaka, then unakunywa yale maji bila kustop. Ukisha kunywa yale maji unaamini inakuwa, na kweli inakuwa.
Nakuwa.
Umenielewa? Unataka ufanye hivyo sasa hivi, ni kitu gani ambacho unataka Mungu akutendee? Utaona, yani you'll be surprised. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema, tunaamini katika neno lako, tunaamini katika nguvu ya damu yako. Tunaamini Mungu ulisema tuna uwezo sisi watumishi wako kuchukua maji na kuyabadilisha kwa damu ya Yesu. Mtumishi wako anaenda kugusa haya maji na kutamka, ewe maji, uliambiwa na Mungu toka nchi kavu, nenda kajikusanye baharini, ukatii. Wewe maji uliambiwa vitu ukafanya. Leo hii mtumishi wa Mungu anakwenda kuzungumza na wewe. Chochote atakachokizungumza utakwenda kutii. Akikunywa ukaingia ndani, utakuwa vile ambavyo yeye ametamka. In the mighty name of Jesus. Maumivu yoyote yaliyoko ndani mwako Gladys, maumivu yoyote ninayasitisha leo katika jina la Yesu. Maumivu yoyote yaliyoko katika mwili wako ninayasitisha leo katika jina la Yesu. Ninatamka uhai, ninatamka nguvu za Mungu, ninatamka upendeleo. Kuna wazazi wengi katika huu ulimwengu, lakini mzazi wewe utapendelewa na Bwana.
Amen.
Mzazi wewe utapendelewa na Bwana.
Amen.
Utajifungua kwa amani, utajifungua kwa furaha, na hakuna yoyote atakayeweza kukatisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Tamka kile kitu unataka. Yes, just tamka. Yes. Thank you, Jesus. Tamka, just whisper. Maji ya kusikia taratibu. Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of God. Thank you, Jesus. Kila kitu, kujifungua salama, kupendwa na baba mtoto, kukubalika, kuwa na biashara, kukubalika katika kile unachokifanya. Umesema daktari amesema damu haitoshi. Zungumza kwamba damu yako, you will be surprised when you go and pima damu yako iwe sawa. Asante Yesu kwa maana unafanya. Asante Yesu kwa maana unafanya na kutenda. Asante Yesu kwa maana unafanya na kutenda. Thank you, Spirit of God. Amen. Haya, kunywa. Umekunywa maji leo, inabidi unywe yote bila kuweka chini. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Rakla tabaya korobo shendere klanamanda. Rekadabara namandoroboshia. Thank you, Jesus. Kwa maana unatenda. Anakunywa damu yako inayokwenda kuongeza damu katika mwili wake. Anakunywa damu yako inayokwenda kumpatia kibali. Anakunywa in Jesus' name. Hey.
Nimemaliza maji yote. Thank you so much.
Wow. Congrats, baby. Yeah. Na ulikuwa hujakunywa maji leo. Unywaje maji? Unabidi unywe maji.
Sijanywa leo, sijanywa maji.
Baada ya pale nilijisikia vizuri, nilisikia kama nimetoa mzigo fulani hivi wa chuma, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani nimwelezee mtu, lakini kuna muda siwezi kuelezea, naona kama mtu hatonielewa. Yaani natamani ningempata mjamzito mwenzangu nikae naye nimhadithie, lakini naona hamna mtu atanielewa. Kwa hiyo pale at least nikapata relief, nikaanza kujisikia vizuri.
You feel happy, more energy in Jesus' name.
Nine.
Amen.
I feel like slaying.
You are slaying, girl.
Yeah, I feel good. Thank you. Sijui nilikuwa kwenye shimo gani jamani.
I know.
Nasikia hata hewa leo nimekuwa na hasira hasira tu.
Usiniambie.
Pigia ndugu zangu nimewatukana. Wamekuja kunichukua wakanipeleka kwenye meeting wako hapo chini. Kila mmoja nawatukana tu kuanzia asubuhi. Ni Deo na Max. Yaani wamekaa kimya. Nasikia tu kupayuka payuka.
I know.
Mpaka Max ananiambia wakati unanipigia simu niko na mchungaji wangu.
Uh-huh.
Unanikemea kwenye simu hapo naongea na kiswaswadu kinatoa sauti. Nilivyomaliza akaniambia Max, huyo ni mwanamke gani?
Mm-hmm.
Anakukemea kumbe ni mimi. So sasa hivi najisikia I feel happy and mwepesi.
Happy. You should be calling me, baby.
I will.
And you have my number. Sijui kwa nini unitafuti.
Ninakupigia shetani ila amenikosa kwa jina la Yesu kanikosa.
Ashindwe.
Jamani, how are you?
I'm good, baby. I'm happy.
Sasa ndo nakuona.
We, ulikuwa hujanielewa.
Sikuwa sikuoni. Ndo naweza kuona he, kumbe niko I'm alive again and I feel peace.
Amen. I'm happy. You're beautiful.
And bado
Bado na bado. Yaani kuna mengi, yaani na bado. Shetani lazima aipate fresh.
hiyo lazima kweli ipate fresh.
Na miguu yako ya bia.
Ndugu yangu, mimi ndo naongoza kwa kuwa na mguu mzuri hii Tanzania, nitafutie. Dada nitafutie. Nabia
Una bia naiona shoga yangu. I'm like, alafu kama mtoto kama amekuongezea hivi ubia.
au huwa nikwambie watu kitu ambacho hujui. Unaona mguu?
Look at you.
Nina chupa ya bia sasa hivi.
Ah, uko vizuri bwana.
Unajua mambo ya nani? Ila nikute nikiwa mwenyewe myself. We, ila mguu umepanda ndege.
Uko vizuri.
Mungu kaupandisha ndege.
Umepanda ndege shoga yangu?
Huu umepanda sana ndege, kwa hiyo uacheni.
Uko vizuri.
Alafu mimi ni Mchaga. Sijui watu wana expect nini jamani.
Jamani Wachaga kwa kweli, Mungu aliwapa kila kitu kasoro hiyo sekta.
Sasa si alijua akitupa sasa imagine mimi pili nikapewa mguu chupa ya bia.
Aliwaongezea zaidi.
Wewe unahisi nini kitakachotokea?
God bless you, baby. I'm happy.
So baada ya gender reveal na patipati zote kwenda kuisha, makasiriko ya moyo yaliyokuwa kwenye moyo baada ya kutoka, hali ikawa shwari vizuri tu. Mimi mwenyewe nikawa nimeshakaa nimekubaliana na nilichokiona, kwa sababu lazima nikubaliane na nilichokiona. Nilichokiona sicho nilichokiamini, nilichokiona. Kwa hiyo itabidi sasa lazima kufanya shopping za mtoto. Iko hivyo kwa sababu muda wote saa yoyote hapa likiamka dude la kuamka lazima niwe na nguo, vitu vyake ninunue. Unajua sije nikatia aibu. So nikaenda zangu Edra.
Karibu, habari mzima?
Asante shoga. Salama mzima.
Karibu zaidi.
Hamna vitu vya kula kula hapa Edra.
Karibu, karibu, jisikie upo zaidi shop.
Jenda nadhani tushaona ajenda yetu.
Asante shoga yangu.
Baby boy.
Ng'ang'ania hiyo jenda, baby boy, baby boy. Mimi bado naongea na Mungu bado.
Ah, okay.
Kwa sasa
Tufanye unisex. Tufanye unisex.
kwa sababu unajua nikichagua kabisa kama ni blue kwamba mimi na Mungu tushakubaliana.
Ndio.
Mimi bado sijakubali
Kabisa. Kwa hiyo inabidi tunaweza pia tuka mixa kama ulifanya research ya mtoto baby boy, fanya mixa ya unisex pamoja na baby boy kiasi.
kiasi.
Kwa sababu rangi ya blue anaweza kavaa mtoto yote akija wa kike wa kiume.
Hivi ya blue anaweza kavaa yoyote?
Yeah, exactly. Anavaa mtoto yoyote.
Bwana.
Anavaa mtoto hata wa kike hii nguo anamvisha color blue.
Hata wa kike anaweza kavaa? Ah, hii sawa, hii wa kike sawa, hii inafaa.
Yes. Yeah.
Basi more of unisex, afu white, I love white things.
Okay, fine. You're welcome.
Shoga zetu nguo tumebishana Edra, tumeenda kushoto, kulia, lakini namshukuru Edra huwa ananivumiliaga kwa sababu mimba zote nguo zangu za mtoto wa kwanza nanunua kwa Edra, huyu wa pili naye vivyo hivyo. Kwa hiyo kashazoea ubishi wangu mimi na yeye kubishana sana, wakati mimi nataka kitu hichi, afu unaweza ukakuta kiumama au kiumtoto kulingana na umri au kulingana na situation,
Inakuwa haitakiwi. Kwa hiyo Edra pia anachukua nguvu nyingi sana kuongea na mimi, bwana, hii haitakiwi pili hivi kwa sababu mtoto bado hivi hivi.
Kwa kuwa hizi ziko nyingi, tunachukua tu kala moja. Ingekuwa naweza pia tungechanganya. Tukachukua kala mbili ambayo baby pink kama hivi. Naona hiyo.
Hii anavaa yoyote.
Tukamix na baby boy hivi.
I love the color. Hii rangi bwana.
Hii hapana.
Unaijua eh? Unaijua hii rangi? Hii hapana.
Tutaweka hii.
Lakini na vitu vizuri bora tubadilishe hii. Hii ni mauve, hii ni msichana kabisa.
Hii ya kike.
At least hapa wa kike anaweza kuingia na wa kiume anaweza kuingia.
Hiyo. Presented na trouser. Color white, unasema
Vile vitu muhimu sana ambavyo ni lazima.
lazima awe navyo mtoto. Ndio hivi tunavyoenda kuviandaa. Kama unaona tuna set yetu hii.
Hii nini?
Hii ni kifull set cha mtoto jumpsuit ambayo anavaa na bibishoro yake pamoja na kofia yake hii, anakuwa nayo inakuwa iko full hivi.
Hivi newborn hapa sio
Ni anavaa.
hii sio kubwa sana.
Sio kubwa. Anavaa hii hapa ni 0 to 6 na afike hata miezi mitatu mtoto anaiacha.
As long as it's white.
Yeah.
Okay. Na wiki tu hapa tumbo ni zito.
Unaenda tunaenda msimu wa baridi. Mwisho wa mwaka, yeah.
Msimu wa baridi. Mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka kuanzia January, February nadhani huko bado mtoto atakuwa ni newborn.
Bado ni newborn.
Kwa hiyo anahitaji pia na nguo za baridi. Kwa tiketi kubwa.
Bwana.
Sasa
Anaenda wapi? Niko naye ndani.
unataka naye.
Zaidi ya kliniki tu na kurudi tuko ndani. Vile vinini vile.
Hivi kurva. Hiki hapa.
Hichi sawa. Definitely hicho unajua siwezi kukataa. Hicho kizuri. Hicho sana tutakitumia kwenye msimu wa baridi.
Mitten pia zinahitajika. Kwa mitten nani yeah.
Yeah, na kwa sababu nakumbuka hata mtoto wangu wa kwanza alivyozaliwa alikuwa na makucha marefu, akaanza kujichana.
Ni muhimu, anaanza kujikwangua usoni. Ni muhimu. Tuko na hii pia socks pia.
Socks it's very fine. That's hamna kala nyingine, vitu vimekuwa too white.
Hivyo. Color socks. After hii hapa.
Hii.
Okay. Sasa hapa kwa kuwa hiyo ni na ajenda yako hiyo.
Jena fulani. Sidhani kama hii ni kuna tatizo.
Haya, choose hiyo ni sawa.
I love color.
Nimekuelewa kwa maana gani mimi. Kila ambaye upewa.
Nitapewa.
Utapewa, amina.
Chagua vitu, nimechagua zangu vitu vyenye havina kala kala. Kuna moja nimenunua pinki hapo, nimeshajikaza, nimesema nanunua pinki na nilinunua.
Kuna hii hapa pia baby blanket.
Of course.
Color kwa kuwa tumesema ni gray and white, kwa hiyo nguo zote.
Hivi kwani nikijitoa fahamu tu nikachukua hii ya pinki.
Jesus.
Let's take white.
Ni ngumu. Ni ngumu. Ndio maana nasema blue ukichukua wa kike atavaa, ila ukichukua pink wa kiume avae.
Hiyo. Si nani sasa wa kike, hata pinki unaweza ukachukua na akatoka wa kike. Kwa hiyo I think hii white sawa. Hii white sawa.
Haya.
Kuna vile vinini viji nini vidunchu vile.
Hivi vitaulo vidogo kabisa.
Vijitaulo vidogo vidogo.
Sasa hapa na ndo tuko na color pink. Tuliobakiwa nao color pink.
Si tuhamie kule tu. Lakini cha kushangaza sasa Edra mpaka vyombo vya watoto. Nasema, vyombo vya watoto tokea mtoto akiwa ile ambapo ndo anaanza kula. Lakini Edra pale kanishangaza na kitu cha kupashia maziwa, sijui cha kukaushia, sijui cha nini, vyombo vya watoto. Mwenzangu kabebea. Kajibebea, ndo hapo nilipobeba na baadhi ya vyenyewe vya pinki kwa sababu naelewa.
The first one, tuanze, tuna mashine yetu hii hapa ya kukurahisishia wewe mama, hasa wewe kulingana na kazi zako unazofanya. Hii itakusaidia popote pale utakapokuwa, unaweza uka mix. Tunaona hapa tuna mimina maziwa, naomba nikusogezee ili uwe nayo karibu. Hii mashine yetu hii.
Hapa tunaweka maziwa yetu ya unga kama unavyoona. Huku tunatia maji, yes, yoyote yale utakayonunua ya unga.
Formula. Aha. Aha.
Huku tunaweka maji yetu masafi na salama.
Aha. Iliyochemshwa ndio.
Ehe, ukishafanya hivyo unachukua bottle yako,
Aha.
unaweka hapa bottle ya maziwa ambayo tayari safi na salama, una mixa maziwa, una seti. Hii inaenda kwa kutumia simu.
Aha.
Una seti kwa kutumia simu yako ina nani, una download app yake ya hii Confirm.
Simu. Up. Aha.
Kisha download na usetie, unataka maziwa miezi labda miezi yes.
Milzi 100 au 50.
Una set. Ukisha set na maziwa joto kiasi gani, sentimita 50, una seti. Ukisha seti una click hapa maziwa sentimita 50, unaweka tu hivi, una seti maziwa yanatoka.
Ha!
Ikishatoka joto ulilotaka, unachukua unafunga, unampatia mtoto kulingana na joto.
Mbona msemi? Hii mimi ndo naiona kwa mara ya kwanza.
Ndio hii hapa mashine. Hii hapa ndio wewe sasa inakufaa hii. Haupati shida hata kama unaanza the first one kumwachia ehe, ile kuchikicha unapoteza muda, si mama maziwa unajimiminia mwilini unayaonja.
Watu utakuta kwa busy.
Kama hii una set joto la size ya maziwa kunywa hapo hapo, na kama pia unahitaji ya kupasha hapo hapo unampatia.
Hapo hapo.
Ni kumimina maziwa na kumpatia mtoto kunywa hapo hapo bila shida yoyote. Pia tuna mashine nyingine hii hapa, sterilizer.
Tumemaliza.
Baada ya vyombo vyako kutumia, ushatumia mtoto maziwa, kuna hii hapa.
Juu angalia sianguke.
Hii pia inakusaidia wewe maziwa labda alitumia mtoto amebaki, unataka kupasha, unachukua maziwa yako umejaa, unaweka hatumwagi maziwa, unayarudisha hapa kwa mashine, unayapasha, unaweka hapa, kama ni chupa moja, kama ni chupa mbili, unaweka hapa, unafunika.
Maana mimi namwagaga. Kwa inakuwa na joto ile.
Yana joto, unapata joto lako. Hiyo kazi ya kwanza. Kazi ya pili, vyombo ulivyotumia mtoto ameshamaliza kwa nini, umeosha na sabuni. Sabuni si rafiki kwa mtoto, unachukua unaiwarm vyombo vyako, unafunika, unawarm vyombo vyako, ukimaliza zeni vimeshakauka, vinakaushwa na kisha una save.
Ah. Sasa shoga yangu, ushapa mzigo, tusaidiane. Sabuni sio nzuri kwenye vyombo vya watoto, si ndio?
Ndio.
Sasa mbona ndo tunaoshia jamaa?
Na ndio maana kuna hii kitu, kama kwa wale ambao hawawezi kununua hii mashine, huwa tuna hii njia ya kienyeji tunaita sufuria. Unachukua unatia vyombo vya mtoto unavichemsha.
Unavichemsha hiyo sawa.
Ehe. Ila kwa kizungu zaidi huwa tuna hii mashine inatusaidia kurahisisha kazi.
Aha.
Kiachana kusubiri maji uchemke.
Ni kweli.
Nadhani hiyo kama haukuwa nayo hii mashine, hiyo system utakuwa uliitumia nyumbani. Huwa ya maji ya moto hiyo ndio hiyo.
System ya maji ya moto hiyo nimeitumia sana.
Sasa hii hapa tunao mashine ya dakika chache, umesave mashine na vyombo vyako, maliza hii ina store, inakausha na kuwarm vyombo vyetu.
Sawa.
Hii ya kwanza. Tuna mashine nyingine tena. Ikifika stage ya mwanao ya kula chakula, hii hapa.
Anguka.
Hii hapa.
Akifika kula chakula.
Ya kula chakula, imefika stage ya kula chakula, tunapika chakula cha mtoto hapa.
Sio mbaya, kuna huyu wa kwanza. Aha.
Ehe, tena bado muda wake unaruhusu kutengeneza chakula chake humu. Tunatia maji humu ya moto.
Aha.
Inapika kama unavyoona hapa ninavyotuambia, inapika mayai, inachemsha maziwa, ina blend chakula cha mtoto. Ina kazi zote hizo inafanya.
Okay.
Ukiwa na hizi mashine nyumbani kwako umemaliza kazi.
Umemaliza. Sasa bwana, nikaa kwenye pitapita zangu pale nikakutana na mama kijacho mwenzangu. Tumekutana na mama kijacho mwenzangu pale, tumepiga piga story. She's very calmly and friendly. Sijui ndo hivyo mama wajawazito wote huwa tunakuaga hivyo, tunaongea lugha moja. Yaani ukikutana na mjamzito mwenzio popote pale, kuna ile tu unakuta kuna spirit fulani kama mnaelewana mnavyoongea. Tumeongea pale, tumepiga piga story. Kaniambia mtoto wa kiume huyo, nimejisikia vibaya. Nikamwambia eh, ndio. Nikajisikia raha na vibaya at the same time. Kwamba yani hata yeye anajua kwamba pili anapata mtoto wa kiume jamani. Kwa imani za watu wengi yani ziko kwangu kwamba mimi na mtoto wa kiume. Kwa hiyo nimebaki mimi mwenyewe ndo ninapigana na nitashinda. Kwa hiyo wewe ni una baby girl.
Mimi fan wako basi.
Asante shoga yangu, lakini wewe baby gani? Nataka kusikia faraja.
Boy, boy ndugu yangu.
Boy, kazana wananyonya. Naomba nikwambie, ni wa kwanza wangapi? Wananyonya, ngombe shoga yangu wananyonya. Au wananyonya kula ushibe.
Ale ashibe. Ndio maana ukalia.
Eh? Mimi sikulia kwa sababu hiyo. Mimi unajua bado nahitaji mtoto wa kike. Natamani kuwa na mtoto wa kike. Nitapata eh? Anaweza akawa huyu eh.
Huyu tena anabadilikaje?
Wewe watatu nini kizazi changu unakijua kitafikaje? Kitafika huko?
Sasa unambadilishaje?
Mimi kitu ninachoamini,
Au unaomba tu kwamba siku ya kujifungua usikie ni wa kike? Au tuseme nimekosea?
wewe ni God fearing.
Kubadilishia.
So, na Mungu mko karibu. Tuje kispiriti kwanza. Mimi naamini zile ni mashine. Si ni ndio? Na leo niangalie si binadamu. Kama hajaona au kama kaona vibaya au labda Mungu anataka kunipima imani yangu.
Kuna makosa. Ah ah. Kaona vibaya.
Mimi bado napambana, nachukua vitu hapa half half. Kwa hiyo nilivyokuwa kwa sio lakini pia nilivyoona hii rangi nikataka kujua huyu naye mfuasi nini, mfuasi wangu hajui gender.
Kwa unachukua rangi ambazo sio ya kike wala ya kiume.
Bado anabishana. Hongera sana. Baby boys are good. Me I have baby boy. Ila kujiandaa kwenye kunyonya nyonya. Ila kitu kingine usile sana, ukiletewa mitori bakuli ukasema hapa sasa ndo natafuta maziwa, utakuja kuniambia kwa swala la kupunguza mwili.
Itabidi utupe siri ya kupungua.
Nitawaambia maana mimi napunguaga.
Na uliisha.
Niliisha niliporuruka kabisa. Kuna siri nitawaambia.
Itabidi utuambie katika hicho.
Unajifungua lini? Mwezi huu au ujao? Usijali. Utajifungua salama na kuombea kama na mimi ninavyojua. Mimi na wiki. Na wiki mwenzangu, au unanionaje? Sasa nisipokuwa na nguvu nitafanyaje tena? Lazima niwe na nguvu. Mimi nahisi kuchoka ni mindset. Mambo boss. Safi. Labda mindset yako tu unajichokesha. Unajua mindset ikisema nimechoka na unachoka.
Karibu.
Hata mimi nakumbuka kuna kipindi kingine nikiwa nashuti kitimtimu nakuwa kama nimechoka leo siwezi, kweli nakuta siwezi.
Habari.
Lakini nikimwambia ndugu, hela hizi ndo tunatafuta hela, hebu tuende juani tukaturuke huko na nani na Zunde, anakubali tu tunaenda.
Karibu huko huko. Asante sana.
Thank you.
Gladness, nashukuru kwa ushirikiano. Karibu tena.
Hapo una enjoy. Una enjoy mwenyewe.
Ila huyu mimi nilimzoea kama pilizunde, nikivuruge pilizunde.
Simia tuweke huku, si tuweke huku. Hivi tuweke huku. Alafu vingine. Shoga yangu. Sina mume. Ningekuwa na mume angenisaidia.
Ili hapa ndo anachukua.
Usijali.
Asante. Asante, bye.
Karibu tena.
Haya. Funga. Kitu kingine kwenye mwili wangu ambacho nahofia, sometimes bwana michirizi, kusema cha kweli. Ni msanii. Unajua kazi zetu hizi za sanaa wanasema msanii hana utupu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya scene tofauti tofauti kulingana na karakta tunazocheza. Kwa hiyo kitu nachozingatia sana masuala ya stretch mark, kwa sababu unajua jinsi kitu kinavyochanua, tumbo linavyoamba, tunajua kuna sehemu zinachanika, saa nyingine zinapanuka. Kwa hiyo mimi mafuta yangu napaka mafuta rahisi kuliko kula, kwa sababu wa kwanza pia ndio maana niliwahi kuvaa hata crop top. Wa kwanza nilikuwa napaka mafuta yangu, yani kila asubuhi, mchana, jioni niko na wicks napaka kila sehemu. Kwa hata nilivyojifungua tumbo likarudi na nilikuwa sina stretch mark. Kwa hiyo na wa pili nikasema sitaki kubweteka, kwa sababu najua ngozi pia kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike ukiwa na ngozi nzuri, mashallah. Hata kama ni mweusi lakini nzuri, ni mweupe lakini ngozi yako nzuri. Kwa hiyo mimi futa lazima nilipake. Yaani lazima niwe nalo. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nahisi kwa sababu nimeanza tangu nimejua ni mjamzito, kapaka weeks kila siku, kila siku, kila siku. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nakaribia kwenda leba na tumbo langu halina mchirizi, lizuri. I love it kwa sababu napenda ngozi. Na mimi sio mtu wa mikorogo mikorogo sana. Kwa hiyo ninapopaka kitu ambacho kinanifanya bado na najisikia kwamba mimi ni msichana, kwa sababu wanasema saa nyingine ukiwa mjamzito unachakaa, wakuwa bibi, pua inapanuka kama kiwanja cha goba. Kwa hiyo na ngozi pia inachujuka. Kwa hiyo mimi ninavyojiona niko hivi na ujauzito ni mkubwa, naona kama nimetoboa. Yeah.